Asifiwe. Mchana wa leo Mungu anakuambia utaimba wimbo mpya. Bwana asifiwe. Siku ya leo Mungu atasema, anasema utaimba wimbo mpya. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba katika Zaburi 126 inasema ya kwamba na wakati Mungu aliporejesha mateka wa Sayuni, Biblia inasema ya kwamba waliona kama wanaota ndoto mchana. Bwana asifiwe. Walipokuwa wanateswa kule, Babylon, walipokuwa wanafanyishwa kazi ngumu, walipokuwa wanateswa wanafanya kazi bila mshahara, maana walikuwa watumwa. Walipokuwa wanarejeshwa Sayuni, walikuwa wanaona kama wanaota ndoto mchana. Bwana asifiwe. Itawezekana siku ya leo hii itakuwa ni yako siku ya leo. Kuna watu wameteseka miaka mingi tangu walipoingia Nairobi, tangu walipokuja katika mji wa Nairobi. Kila wakati ni mateso, kila wakati ni kunungunika, kila wakati wanafanya kazi na wanaona ni kama hawafaulu. Siku ya leo nataka nikuambie siku ya leo, leo utaimba wimbo mpya. Bwana asifiwe. Leo utarejeshwa katika mahali pako. Imagine walipokuwa wanatoka kule Babylon, mahali walipokuwa wanalazimishwa kufanya mambo, waliporejeshwa waliona kama wanaota ndoto mchana. Kuna watu siku ya leo kuna jambo litafanyika katika maisha yao, waone ni kama wanaota mchana. Na hii neno liwe ni lako siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Isaya amesema hivi, hebu turudie kitabu cha Isaya 1, Isaya 51, 54 verse 1 inasema, imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, pasa sauti yako na kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake aliyeolewa, asema Bwana. Bwana asifiwe. Inawezekana kila mahali. Biblia inakwambia imba wimbo siku ya leo. Wewe ubao, wewe usiye uliye tasa. Yaani kila mahali uendapo unaona hakuna faida. Unafanya kazi haina faida. Unafanya jambo halifanikiwi. Siku ya leo Mungu anakuambia uimbe, maana siku ya leo kuna kitu kitatendeka katika maisha yako ukiamini siku ya leo. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu anaangalia anasema, hai, inawezekana kwangu, na vile nimepitia mambo mengi, na vile nimeteswa miaka mingi, na vile tumeteseka katika familia yetu. Siku ya leo kuna wimbo mpya utaimba. Vile uliingia na huu mlango hautotoka vile uliingia. Utatoka hapo ukiimba wimbo mpya. Hey! Na siku ya leo nataka twende pole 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 mpaka tusikie point. Nataka nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa pili inasema, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako.
Bwana asifiwe. Siku ya leo nataka uondoe mawazo ya mahali umetoka. Nataka uondoe mawazo yako kwa sababu ya ile kazi unafanya, unaona kama ifanikiwe. Biblia inatuambia ya kwamba panua hema yako. Panua mawazo yako siku ya leo. Wakati umeingia katika nyumba hii, usione ile kazi unakuja unaenda asubuhi unaingia jioni bila msaada. Leo panua mawazo yako, panua hema yako siku ya leo. Maana kuna mambo ambayo yatatendeka kwako yasiyo ya kawaida siku ya leo. Bwana asifiwe. Unaambia panue mipaka yako, panua mipaka yako, panua urefu. Bwana asifiwe. Siku ya leo ile kazi ulikuwa unafanya, ona mbali kuliko hivyo ulikuwa unaona siku ya leo. Kuna mtu alikuwa anaona tu kazi yangu haiendelei, nitafunga. Siku ya leo usione kufunga, ona zaidi ya kufunga, uone yani kufungua ingine katika jina la Yesu. Rudia huo mstari tena.
Mstari wa pili unasema, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako.
Amen. Siku ya Leo ninataka nikuambie kuna nguvu katika kunena kwako siku ya leo. Kuna nguvu kupitia ulimi. Biblia inasema ya kwamba panua hema zako na utandaze pazia. Bwana asifiwe. Siku ya leo kama ni kazi ilikuwa inataka kuisha, nataka siku ya leo itabirie, useme siku ya leo nimeingia katika nyumba hii siku ya leo.
Amen.
Hiyo kazi yangu sitafunga, nitafungua ingine katika jina la Yesu.
Yeah. Amen.
Kama ni familia iko na wagonjwa, kama ni magonjwa ilikuwa inafumba familia yako, useme kutoka siku ya leo nimekataa mandawa katika jina la Yesu, nitakuwa na afya katika jina la Yesu.
Yeah. Amen.
Araramia hema ciaku notamborokie matama hoya mwĩhĩtwa wa tama tondu nĩũririkanĩtwo.
Orokia matama kanicho.
Bwana asifiwe. Siku ya leo ni siku yako ya kukumbukwa na Bwana. Wakati wa kubarikiwa ni leo, sio kesho, ni leo. Wakati wangu wa kubarikiwa ni leo. Bwana asifiwe. Haijalishi nimepitia mambo gani, haijalishi nimepitia gani, hata kama mnasema hakuna pesa, ziko zangu katika jina la Yesu.
Amen.
Hey! Kuna mtu anaangalia vile hali iko, anaona hakuna matumaini. Araramia hema ciaku notambũrũkie matama hoya mwĩhĩtwa wa tama tondu nĩũririkanĩtwo. Bwana asifiwe. Siku ya leo Biblia inasema yako panua hema zako, wacha kuona hapa, ona mbali katika jina la Yesu.
Amen.
Kama ulikuwa unaona tu kaduka kamoja, kufungua kaduka kamoja, ona kufungua nduko ingine hapa na hapa na hapa, in Jesus name.
Amen.
Siku ya leo ni siku ya kubarikiwa. Ni siku yangu ya kubarikiwa.
Yeah.
Mimi nimeamua siku ya leo ni siku yangu ya kubarikiwa. Na wewe uko na nafasi ya kusema hata mimi siku ya leo ni siku yangu ya kubarikiwa.
Yes.
Wakati wangu wa kubarikiwa ni leo. Biblia inasema ya kwamba panua hema zako, panua hema zako, panua mawazo yako siku ya leo.
Yes. Yes.
Na Mungu ako pamoja na wewe siku ya leo.
Jesus.
Na Mungu atakujalia siku ya leo.
Jesus.
Panua hema zako, panua hema zako.
Yes. Yes.
Na uangalie urefu wake.
Yes.
Ai, Bwana asifiwe.
Amen.
Hey! Hata yani uende pande ya juu na pande ya chini, ni kupanua, ni kupanua. Nikiwa na biashara moja hapa Isiri, niko na ingine Mlolongo.
Wow.
Nikiwa na biashara ingine hapa Isiri, niko na ingine Githurai.
Jesus.
Yes.
Hey!
Yes.
Leo ni kubarikiwa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Nimo maya, nimo maya.
Oh yeah.
Siku ya leo ni maombi yanajibiwa.
Yes.
Siku yako ya kubarikiwa sio kesho, ni leo.
Yes.
Kama unaamini sema amen.
Amen.
Hey!
Yeah.
Yes.
Siku ni leo, ni leo.
Wow.
Endelea katika jina la Yesu.
Yes.
Soma mstari huyo unafuatilia.
Yes.
Inasema vikaze vikingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa.
Ehe. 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 Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani siku ya leo, kama uko nyumba hii, sikia sauti ya Mungu siku ya leo. Ati yaani upanue hema zako, mawazo yako kushoto na kulia. Hey, na hata uzao wako utakuwa umebarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hey, siku ya leo kama hii neno ni lako, sema haleluya. Sema na neno lako, sema amen katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Siku ya leo nakwambia, panua hema zako siku ya leo.
Yes.
Yes.
Panua mawazo yako siku ya leo.
Amen.
Wacha kuona kuisha, wacha kuona kuisha.
Wow.
Amen.
Ona kuendelea katika jina la Yesu.
Amen.
Ona kuendelea katika jina la Yesu.
Amen.
Maana siku ya leo ni siku yako katika jina la Yesu.
Amen.
Jesus.
Hey!
Yes.
Araramia hema ciaku notambũrũkie matama hoya mwĩhĩtwa wa tama tondũ nĩũririkana.
Tamburukia matama ito ya tama donorikanito.
Araramia, araramia Matambũrũkie matama. Oya mwĩtwo wa tama. Leo ni siku yako ya kubarikiwa.
Yes.
Kama kuna siku ya kubarikiwa ni leo.
Siku ya kuanzia leo.
Hey, endelea katika jina la Yesu.
Amen.
Mstari huyo unafuatilia, endelea katika jina la Yesu.
Nasema na wazao wako wataimiliki mataifa, watafanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Yes. Amen. Mstari wa 4.
Usiogope, maana utatayarika, wala usifadhaike, maana utaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako.
Amen. Amen.
Amen.
Nimekwambia siku ya leo usiogope mpendwa.
Yes.
Usiogope mpendwa siku ya leo.
Amen.
Biblia inasema usiogope siku ya leo, maana Mungu anaenda kufunika aibu yako.
Yes. Yes.
Hey!
Yes.
Walikuwa wanaongea maneno yako kila siku kila siku. Walikuwa wanakudharau kila siku kila siku na jioni.
Yeah.
Siku ya leo Mungu anaenda kufunika aibu yako katika jina la Yesu.
Amen.
Hey!
Yes.
Siku ya leo tunaimba wimbo mpya. Biblia inasema ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanaani, walipofika bahari Shamu, maadui zao walikuwa wanawafuata. Biblia inasema ya kwamba wakati walipoona maadui, Mungu akaambia Musa, ambia wana wa Israeli wasiogope.
Amen.
Waambie wana wa Israeli wasiogope. Na hata siku ya leo ninakuambia usiogope.
Amen. Amen.
Hey!
Yes.
Haya maadui mnaona, hao madharau wamedharauliwa, siku ya leo yamefika mwisho.
Yeah. Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walipoona maadui, na hii ni bahari Shamu, Mungu akafanya njia mahali hapana njia.
Amen.
Ninaomba siku ya leo kafanyike njia mahali hapana njia.
Amen.
Hey!
Yeah.
Araramia hema ciaku na tambũrũkie matama, oya mwĩtwo wa tama tondũ nĩũririkana. Araramia
Amya ema shaku buruke matamba ya sama
no tambũrũkie oya mwĩtwo wa tama. Walipofitia pakawa nchi kavu.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bahari ikawapatia njia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walipoenda mipango ile ingine, kuna mama mmoja anaitwa Miriamu, akaanza kuimba wimbo mpya.
Yes. Yeah. Yes.
Hey, siku ya leo Mungu anataka uimbe wimbo mpya siku ya leo.
Amen. Yes.
Wana wa Israeli walipoivuka ng'ambo ingine, kulingana yale Mungu aliwatendea, walianza kuimba wimbo mpya.
Yeah. Yes. Amen.
Wimbo weru kuina muthenya wa mũthĩ,
Mbere yaku mũmbi wa thĩ na wa igũrũ,
nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega, ona manene itangĩhota.
gũtarĩria.
Niĩ nĩ rwĩmbo rwerũ kũina mũthenya wa mũthĩ,
Mbere yaku mũmbi wa thĩ na wa igũrũ, nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega, ona manene ndũngĩhota gũtarĩria.
nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega, ona manene itangĩhota. 1, 2, 3, 4, Jesus.
Jesus.
Leo ukaibe wimbo mpya. Leo ukaibe wimbo mpya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walipovuka ng'ambo ingine, walianza kuimba wimbo mpya.
Yes. Amen.
Siku ya leo Mungu akakupatia wimbo mpya siku ya leo.
Yes.
Mungu akakupatia wimbo mpya siku ya leo.
Amen.
Ukawimbe wimbo mpya.
Yes.
Ndatuire haga kaerikana. Hey! Kayora. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akakupatia wimbo mpya siku ya leo.
Yes.
Sijui unapitia mambo gani siku ya leo.
Yeah.
Sijui ni matatizo gani unapitia siku ya leo.
Amen.
Lakini Mungu akakupatia wimbo mpya siku ya leo.
Yes.
Hey!
Yeah.
Hebu acha tusome mstari unaofuata. Ruka mpaka mstari wa 7.
Mstari wa 7
Unasemaje?
inasema, Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya.
Yeah. Ehe. Hey. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anasema ya kwamba alikuwa ananiacha kidogo tu, ndivyo mlikuwa mnanidharau. Yesu alikuwa ameniacha kidogo tu, ndio mlikuwa mnanidharau, lakini amenikusanya siku ya leo.
Yes. Yeah. Yeah.
Siku ya leo amenikusanya.
Yeah.
Waliokuwa wanaongea maneno yangu, ndiye Mungu alikuwa ameniacha kidogo tu, lakini siku ya leo amenikusanya katika jina la Yesu.
Yeah.
Tuendelee katika jina la Yesu.
Mstari wa 8 inasema, kwa sababu kwa ghadhabu ifurikayo nalikufisa uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele.
Nataka urudie mstari wa 7 wote. Ai.
Mstari wa 7 inasema hivi, kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya.
Tuendelee.
Kwa ghadhabu ifurikayo nalikufisa uso wangu dakika moja, lakini kwa fadhili za milele nitakurehemu, asema Bwana mkombozi wako.
Amen.
Amen.
Kumbe wakati nilipokuwa nimefungiwa nyumba, ni Mungu alikuwa ameniacha kidogo tu. Wakati mliona nimelalukiwa, nikiwa na kiatu kimoja, nikiwa sitaweza kulisha familia yangu, alikuwa ameniacha dakika moja tu.
Yeah. Dakika moja.
Lakini siku ya leo amenirehemu katika jina la Yesu. Oh, siku ya leo ni kurehemu. Hiyo neno ni yako. Utaimba wimbo mpya.
Yeah.
Tuendelee katika jina la Yesu.
Mstari wa 9.
Amen.
Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu kwangu. Maana kama niliyo hapa ya kwamba maji ya Nuhu aya
Yes. Nataka uruke mpaka mstari wa 11.
mstari wa 12,
11.
mstari wa 11,
Yes.
mstari wa 11. Mstari wa 11 nasema hivi, ewe uliyeteswa, ewe uliyeruswa na tufani, usiyetulizwa, tazama nitaweka mawe yako kwa rangi nzuri, nitaweka misingi yako kwa yakuti samawi, nami nitaifanya minara yako ya akiki nyekundu na malango yako almasi, na mipaka yako yote ya mawe yapendezayo, na watoto wako wote watafanikiwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninataka unisikize siku ya leo. Mungu amesema ya kwamba ametaja mangorondi na mangorondi. Bwana asifiwe. Na siku ya leo amesema ya kwamba kile kiko kinapatikana kwako, kile ulikuwa unaona kwa neighbor, yani unatamani kitakuja kwako katika jina la Yesu. Amesema atakuzingira na ukuta wa samawati.
Wow. Yeah.
Yaani ngorondi. Yaani manje ni Mungu yani amekuletea hizo ngorondi zote, kila kona ni ngorondi, ngorondi, ngorondi. Wewe utakuwa tajiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema siku ya leo ulikuwa unalia kila wakati, ulikuwa unajiuliza kwani ni watu wanalalanga nyumba za 2 bedroom.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani umeishi kwa shingo. Unaishi kwa shingo. Kulipa shingo ni kung'ang'ana. Unasikia watu wanakaa one bedroom, watu bedroom, wengine wamejenga kwao. Siku ya leo nataka nikuambie, hayo ulikuwa unatamani, Mungu anakuja kukufanyia katika jina la Yesu.
Wow. Yeah.
Amen.
Wow.
Niogoturanirwo, niogoturanirwo, niogoturanirwo. Niogoturanirwo, niogoturanirwo, niogoturanirwo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo utahesabiwa. Wimbo inasema utahesabiwa na watu ambao wamebarikiwa. Utahesabiwa na wale unaonaga wakiwa mbele kukuliko.
Yeah.
Muwe pamoja katika jina la Yesu.
Yeah.
Kama unaamini sema haleluya.
Hallelujah.
Leo utahesabiwa pamoja na watu ambao wamebarikiwa. Maana kwako haukutakuwa na shida tena.
Yes.
Tuendelee katika jina la Yesu.
Mstari wa 13.
Yes.
Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana.
Bwana asifiwe.
Amen.